Wewe ni nani? Na hapa niko wapi?
Kuelewa utaelewa tu, ila utachelewa. Na usiende sehemu yoyote ile mpaka nitakaporudi. Kuna mtu naenda kumpa taarifa juu ya ugeni mpya.
Mimi sikuzuii kwenda unapotaka kwenda, lakini nahitaji kujua kwanza hapa niko sehemu gani.
Shikamoo mzee Mwakatobe.
Nani mama huyo? Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mume wangu aliniaga anakuja kufanya kazi hapa kwako. Nimemletea chakula cha mchana nimkabidhi. Lakini mbona simuoni?
Ni kweli alikuwepo hapa, lakini ametoka kidogo. Kuna sehemu nimemwagiza. So unaona kazi bado inaendelea. Unaweza ukamwekea chakula hapo, akija nitamkabidhi.
Naenda.
Huwe na siku njema.
Mbona nataka kuingia kwenye mazingira ambayo siyafahamu? Nini kimemkuta huyu kijana? Inawezekana ni mazingira ya Kiswahili yanaendelea. Mimi ndo nilitoa kazi kwake, kwa hiyo asipopatikana, nani mwenye kesi zaidi yangu? Kwa sababu hata mkewe anafahamu kuhusu hili.
Ni kweli umempokea mgeni, lakini je, ulimhoji chochote?
Hapana, nitamhoji vipi? Na unafahamu kabisa staili aliyokuja nayo. Je, niendelee kuishi naye au nimrudishe sehemu husika?
Usimrudishe sehemu husika. Huyu ni mtu anaweza kutusaidia katika kitu tunachokitaka sisi, ila fanya unavyofanya ajue mazingira tunayoishi, ili asije kuingiliwa na hofu ya maisha. Fanya juu chini nimuone.
Kumuona utamuona muda wowote tu, na hata usipokuja nyumbani nitakuletea.
Mbona umechukua muda mrefu sana na umeniacha peke yangu sehemu hatarishi kama hii?
Hii sio sehemu hatarishi, hii ni sehemu salama.
Sawa, naomba unisaidie kurudi nilikotoka.
Kwa sasa muda umeenda sana. Ninachokuomba unisindikize kwenye biashara yangu. Hayo mengine tutajadili baadaye.
Sawa, nakusindikiza, lakini tambua nahitaji sana msaada wako.
Najua unajiuliza imekuwaje tulipotoka ni usiku na hapa ni mchana. Usichokijua ni kwamba huku ni tofauti na ulipotoka. Usiku na mchana unabadilika kwa masaa ama dakika.
Sawa, lakini mbona hatufiki? Nimekuomba unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka, lakini ndo kwanza unanipeleka huko. Huko mimi naenda kufanya nini? Mbona unijibu?
Kuna mtu nataka niongee naye.
Huyo mtu tunamkuta mbele au tumemwacha nyuma?
Huyu hapa. Usiwe na hasira, huyu bado ni mgeni.
Binti, nimekuzidi umri, nimekuzidi maarifa na nimekuzidi busara pia.
Unamaanisha nini?
Kuna jambo nahitaji kukueleza, ila iwe siri.
Jambo gani? Mbona kama kuna kitu hakipo sawa?
Hata mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Kwa heri.
Pumzika pale wakati biashara inaendelea kuiva. Ukitaka kukaa sehemu yoyote niulize mimi kwanza. Hapo ulipokuwa unataka kukaa kuna mtu unataka kumkalia. Asante kwa kunilinda. Nimemaliza biashara yangu yote. Tunaweza kwenda.
Mbona simuoni yeyote? Umemuuzia nani hiyo biashara?
Wateja wapo, ila tatizo jicho lako halioni mbali. Hebu twende, ni muda wa kurudi nyumbani sasa.
Hivi huyu mzee alitaka kuniambia nini? Maana sio kawaida yake kuja hapa nyumbani. Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Ila ngoja tuone itakavyokuwa. Naona muda umeenda. Nimemfuata mume wangu. Maana mpaka saa hizi sijui usiku tunakula nini. Nilikuja mara ya kwanza mchana kumletea chakula. Sikumkuta. Ukaniambia kuna sehemu umemwagiza. Na sasa hivi nimerudi, sioni mabadiliko yoyote. Ulimwagiza mbali au karibu?
Nimemwagiza karibu, lakini nashangaa kwa nini hajarudi mpaka saa hizi.
Sawa, nitamsubiri mpaka atakaporudi.
Nadhani sasa ni zamu yako na wewe kunisaidia jambo langu, kama ambavyo mimi nimekusaidia jambo lako.
Jambo gani?
Jambo langu mimi ni lile lile. Nahitaji unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka.
Mbona bado mapema sana? Wewe ni mtu muhimu kwangu.
Yaani umenijua leo na tayari nimeshakuwa mtu muhimu kwako.
Ndiyo. Kuna kitu kipo moyoni mwangu na sijui kitatoka lini. Ningeweza kukwambia hata sasa hivi, lakini kwa sharti hili moja, ni lazima tuongelee ndani. Vipi? Mbona hulali?
Sina amani ya kulala, lakini kwa kuwa wewe hapa ni kwako, unaweza kuendelea. Lakini kesho asubuhi na maongezi muhimu sana na wewe.
Huyu bado ni mgeni, usiwe na haraka naye. Kila kitu kitaenda sawa. Hutakiwi kuwa na haraka.
Nyumbani. Mzee Mwakatobe, naomba uniambie ukweli, nini kinaendelea?
Jana tu pindi ulivyoondoka, mumeo alirejea na nikampa nusu ya pesa kulingana na kazi aliyofanya. Hivyo basi inanishangaza ukiniambia hajarudi nyumbani.
Wanaume huwa mna tabia ya kubadilika pindi tu mnaposhika pesa. Huenda ameenda kutumia na wanawake wengine na akanisahau mimi.
Yawezekana ikawa hivyo, kwa sababu yule ni mtu mzima na ana maamuzi yake, huenda akajiongeza kidogo.
Hivi mume wangu ameamua kunisaliti kutokana na kipato alichokipata au kuna tatizo lingine? Inawezekana kuna tatizo lingine. Nisimhukumu mume wangu moja kwa moja.
Hivi ni maisha gani nayoishi hapa? Na hii dunia ni dunia ya namna gani? Nashindwa kuizoea kabisa. Kila siku naona vitu ambavyo sijawahi kuviona. Yaani sielewi niko wapi. Sipo kwenye dunia ninayoijua mimi, wala siko hata peponi. Da, natamani nirudi nilikotoka, nimuone mke wangu na ndugu zangu wengine, lakini sijui nawezaje kurudi. Nipo kwenye wakati mgumu sana.
Vipi? Mbona umekuja kukaa huku?
Unavyoniuliza, inawezekana nikarudia maneno yangu mengi sana, kwa sababu mara kadhaa nimekuomba unionyeshe njia ya kurudi nilipotoka, lakini hujafanya hivyo. Maisha hapa siyaelewi, na kadiri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuchanganyikiwa kwenye kichwa changu.
Sawa, nimekuelewa. Basi tuwe nyumbani.
Chozi lako halisababishi uonekane mtu mwema, ila hilo hilo chozi lako litakusababishia upate adhabu kubwa sana kwenye hii dunia nyingine. Kwa hiyo cha msingi, kuwa tu huru. Nimeongea mengi na umeshindwa kunijibu. Inaonyesha wewe tu ni kiburi, na hicho kiburi chako kitakuadhibu.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ipo chumbani.
Maana yako ipo chumbani.
Ndiyo, na kile ulichokiona utazidi kukiona, na ukipiga kelele tu ndio mwisho wa maisha yako. Kama nilivyokuambia, ukijaribu kupiga kelele tu ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Na ukizidisha hofu, hata mimi utanitia pia hatarini.
Kuna haja gani ya kubaki hapa ikiwa hakuna msaada wowote? Bora niondoke.
Bravoo, rudi ulipotoka. Huko unapokwenda utazidi kuteseka.
Dada, taarifa zako ninazo. Licha ya mimi kukuona, nishapata taarifa kwa majirani. Karibia siku 3 unakanyaga hapa nyumbani. Sikiza nikwambie kitu. Kama kuna mambo ambayo mnayafanya wewe na mwanaume wangu, basi naomba mfanyie huko na sio hapa.
Haiko hivyo. Nimekuja hapa kumfuata mume wangu. Maana siku 3 zilizopita alipewa kazi na mume wako. Nikaja hapa akaniambia kuna sehemu amemtuma. Lakini hajawahi kurudi nyumbani toka hiyo siku. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya mume wangu na si vinginevyo.
Ni mumewe alimpa kazi. Sasa sikia, kama ni masuala yenu sijui ya kazi, sijui mumeo, malizaneni huko. Leo ninavyokuambia hapa, mwanzo na mwisho kukuona unakanyaga hapa. Ukimwona uko barabarani muulize kuhusu mumeo, sio hapa. Safari.
Naona umepishana na malaya wako.
Malaya wangu? Malaya wangu kivipi? Mbona sikuelewi? Hebu nidadavulie.
Unanifanya mimi sina akili, sio? Hivi unavyohisi sijui kama unatembea na mke wa Bravoo?
Umeanza kunivunjia heshima, si ndio? Hebu niache, mimi kichwa changu hakiko sawa, na unavyofikiria fikiria hivyo hivyo. Usinichanganye, sawa? Nimevurugwa na mambo yangu.
Nikuache, umevurugwa na mambo yako. Sasa na mimi nitajua nini cha kufanya.
Angalia ulichokifanya, uone ni hasara kwetu au hujui sisi kama kinatusaidia? Haya, lipa sasa, lipa sasa.
Bravoo.
Usikae mbali na mtu anayetaka kukusaidia.
Ukitaka nikusaidie, twende wote nyumbani.
Mwakatobe,
Mke wangu.
mimi nilifikiri unazungumza na mtu ndugu yangu, kumbe unaongea peke yako. Unaonekana wewe una matatizo.
Hapana, sina matatizo.
Basi ndugu yangu, kama hauna matatizo, kaa ukijua matatizo yanakuja.
Hapana, hapana, sina matatizo. Ningekuwa na matatizo hata mke wangu angekuwa anajua. Ila na furaha na amani, na amani moyoni.
Kwa hiyo wewe una amani na furaha tele. Kaa ukijua kwamba wewe ndio unaifahamu Bravoo alipo.
Bravoo kajuaje? Mbona sijamwambia mtu yoyote juu ya jambo hili? Ananipa mashaka na hofu moyoni. Sasa itakuwaje?
Afadhali hivi nimekukuta.
Na mimi afadhali nilivyokuona. Ninalawama kibao juu ya mume wako. Hivi mume wako ana akili kweli? Eh? Yaani anajua fika mama anaumwa. Ana siku ngapi leo hajaja kumuona? Na mama muda wote anamuulizia.
Hilo ndio lililonileta hapa. Haonekani nyumbani.
Unasemaje? Yaani haonekani kivipi? Kwamba hayuko nyumbani kwako?
Hayupo.
Kwa marafiki zake labda ushajaribu kumuulizia.
Wifi, nimejaribu, hayupo.
Sasa sikia, naomba hii ibaki kuwa siri yako na siri yangu. Usije ukamwambia mtu yoyote. Mimi nimwahi mama nikamsaidia kazi mbili tatu, alafu baadaye Nitakuja kwako tulidiscuss hili. Ila jitahidi, maana mama hakijua hili na hali yake jinsi ilivyo itakuwa sio vizuri. Umenielewa wifi?
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Unaweza ukakaa.
Queen, naomba unirudishie mtu wangu kwa sababu mimi ndo nilomleta katika hii dunia nyingine.
Bwana Kibonge Mayele, kuna vitu naona kama haviko sawa. Umenipa mawazo sana sana. Muda mwingi nakaa na kufikiria, nikaona hata ngoja nije nikueleze. Hivi wewe umejuaje kuhusu hili swala zima linalomhusu Bravoo? Umenichanganya, nashindwa kuelewa.
Ni bora tumeonana shemeji yangu. Na mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Hivi huyu bwana yupo ama hayupo?
Hayupo.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Unajua mimi na yeye tulikubaliana kuna kazi tukaifanya kwa Mwakatobe. Sasa unavyoniambia hayupo na kuna nichanganya kidogo.
Hiyo kazi alishaenda kufanya.
Sasa mbona huyu bwana anakuwa na tamaa kwa staili hii? Mimi naye tulikubaliana tukafanye wote. Kwa nini kaenda peke yake?
Ni kweli alikuja kwangu nikampatia kazi ya kuchimba shimo. Sasa sijui kuna sababu gani ya yeye kutokuonekana.
Sasa kwa nini ulikuwa unakataa? Kwa nini ulinificha ndugu yangu? Mwakatobe, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Alafu hukupaswa kunificha katika shida kama hii, ungetakiwa unishirikishe. Unajua haka kakijiji ni kadogo sana. Unaweza ukawa na matatizo ukaona uyafiche fiche ndani bila kuyaelezea kwa watu ukajiona kama uko sahihi. Hapana. Watu wanafahamu nini kinachokusibu ndugu yangu. Kwa ni vyema kushirikisha watu matatizo ulionayo. Huenda ikawa ndio faraja yako kaka. Hukutakiwa kuwa kimya.
Nimekuelewa, ila linalonichanganya ni hilo tu, swala la Bravoo, hakuna lingine. Sasa ndugu yangu, unanisaidiaje? Manake naona mzigo unanielemea mimi.
Labda nijue hapo wewe umejipangaje?
Mimi sielewi mpaka dakika hii, nimechanganyikiwa kwa kweli.
Jinga. Bravo, acha ujinga bwana. Kwamba uchimbe shimo unazoa zoa. Jinga. Bravo. Kata makofi. Ndio jinga. Kwani sikulipi hela yako? Bravo, acha ujinga. Bravo. Sio unakutafuta tafuta unazoa zoa tu kwa kwa. Ukipewa kazi unakaa sehemu moja. Shimo lenyewe dogo la kumaliza. Ondoka tu hela yangu. Sipendi mimi bravo. Heshima yangu unaidhalilisha sana. Tunakuta mke wako. Unashusha heshima yangu. Bravo. Acha ujinga bwana. Acha ujinga. Pumbavu, sipendi. Unajielewa.
Wachimba mashimo wako wengi bwana. Jinga. Hangaika tu. Singetafuta watu wengine. Nimekuheshimu, nimekuamini. Nakupa heshima unaita ujinga bafu. Bravo, sio ujinga bwana. Tukutafuta uko wapi? Jinga babu. Jinga. Kata makofi, piga makofi. Bravo, sipendi mimi ujinga. Pewa kazi unatulia. Sinakulipa mimi. Ujinga babu. Tafuta kuna kule, zua zua. Wachimba mashimo wako wengi. Piga kichwa. Kata makofi. Tupelekane kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa ajili ya ujinga wako. Babu, bravo. Bravo, jiheshimu. Nimekuheshimu, nimekupa kazi ya kuchimba shimo. Ujinga. Piga kofi mimi. Sipendi. Chinga. Ujinga. Pumbavu, kama mtu mzima na familia yako unaita ujinga. Unaamini unapewa kazi. Sina kulipa, eh? Nakulipa.
Hivi unataka nini kutoka kwangu?
Uliniita hapa kuniuliza wewe ujinga?
Naona ushakuwa sasa.
Kati yangu mimi na wewe nani mkubwa? Alafu ache ujinga. Kama Bravo tayari nishakurudishia, ni nini unahitaji tena kutoka kwangu?
Nguo yangu iko wapi?
Ipo.
Sasa nani kanivua? Maana nilikuwa nayo mwilini.
Unataka umuone aliyekuvua?
Ndiyo, nataka nimuone. Nataka nimwambie kwamba hajanitendea haki.
Ukimwona utatulia na utaacha kupiga kelele. Usiombe umuone, maana utakosa amani ya maisha.
Jinga. Bravo, acha ujinga bwana. Kwamba kuchimba shimo unazoa zoa. Jinga. Bravo. Kata makofi. Ndio ujinga. Eh, kwani sikulipi hela yako, eh? Bravo, acha ujinga, bravo. Sio unatafuta tafuta zua zua tu kuna kwa. Eh? Ukipewa kazi unakaa sehemu moja. Shimo lenyewe dogo la kumaliza. Unaondoka tu hela yangu. Sipendi mimi bravo. Heshima yangu unaidhalilisha sana. Tunakuta mke wako. Umeshusha heshima yangu. Bravo. Sio ujinga. Sio ujinga. Bravo, sipendi. Mungu ajielewe. Wachimba mashimo wako wengi bana. Jinga.
Ina maana mume wangu anaweza kuwa anahusika na upotevu wa Bravo.
Bado Bravoo hajarudi wala kuonekana. Isitoshe, hata chakula kimekuwa mtihani kwangu.
Wifi, mimi naona huu mwaka ni wa matatizo katika familia yetu, na kila siku mama huwa anamuulizia kaka.
Sasa tunafanyaje wifi yangu? Maana kuishi hapa peke yangu siwezi.
Wifi, mimi nadhani kwa sasa hivi wewe tu ndo ukaishi na mimi mpaka pale kaka atakapopatikana.
Nitashukuru wifi yangu, maana sasa hivi akili yangu haipo sawa.
Cha msingi ni kuomba Mungu tu mama apone, kila kitu kitakaa sawa. Sawa wifi yangu.
Usijali, tutasaidiana.
Cha kushangaza kwake hayupo.
Atakuwa yupo ila akajificha sehemu.
Ni muhimu kujua alipo.
Huo ndio mtihani.
Ngoja tufike kwanza sehemu husika, tutajua ni nini cha kufanya.
Sawa. Au atakuwa kaenda mbali.
Hata atakuwa karibu, maana mlango wake uko wazi.
Basi tumsubiri.
Kwa sababu mimi ndo na shida, tumsubiri tu.
Kwa kuwa muda umezidi kwenda, mimi nikuache.
Utaniachaje wakati tumekuja wote?
Tatizo muda.
Unajua mtu akija ni mtetezi kwangu. Kwani unawahi nini nyumbani kwako?
Na moi mume wangu.
Sawa, maana mume ni muhimu.
Usichokijua wewe, wale wanagombea mwanaume.
Hilo nalifahamu, lakini nani mkorofi?
Queen ndio mwenye matatizo
Kama ndio hivyo, hakuna haja ya kumsaidia.
kabisa. Maana ukimsaidia Queen, Sanura akija kujua lazima akasirike.
Ni kweli mpenzi wangu.
Semeni, habari ya saizi?
Salama kwema?
Kwema. Afadhali nimekuona.
Sijakuona muda mrefu sana. Pole kwa matatizo yaliyokukuta. Pole sana.
Asante, ila kuna kitu sijakipenda kutoka kwako
Kitu gani tena?
kuhusu Bravoo.
Bravoo, mbona
Kelele! Puuzi mkubwa wewe. Wewe ndio unaotetea maovu ya Bravoo. Sasa basi, ukimuona mwambie mama yake amefariki na amekufa akiwa na hasira sana juu yake.
Sijamkuta, ila kuna jambo nimelifanya.
Haina tatizo. Ninachotaka mimi ni yeye apoteze maisha.
Nimekuelewa.
Ukifanikisha nitakupatia zawadi.
Sawa.
Umechelewa wifi.
Wewe acha tu, nimekutana na Mwakatobe huko ndio kasababisha mpaka nimechelewa.
Ehe, kajibu nini na unafiki wake?
Nimemweleza ukweli kuhusu Bravoo kuwa hajaonekana msibani na hajulikani wapi alipo.
Kajibu nini?
Ajibu nini wakati wao ni marafiki?
Kitu usichokijua, yule ndo anayehusika na upotevu wa Bravoo.
Aha. Ndio maana nilipokutana naye alikuwa ni mtu mwenye hofu.
Ndio maana nimekwambia yule ni mnafiki.
Sasa nimeanza kupata kitu hivi na aliamini hilo unalolisema.
Yule ni wa kumganda mpaka aseme mume wangu yuko wapi.
Basi tumfuate Mwakatobe ili atuambie kila kitu kuhusu Bravoo.
Tufanye hivyo wifi.
Sawa.
Usikasirike Queen. Subiri mimi nitaongea naye.
Haujanielewa lengo langu ni lipi.
Basi niweke wazi, unatakaje?
Naomba unisaidie nguvu ili kusudi niishi na Bravoo kama mpenzi wangu.
Unanipa mtihani mkubwa sana Queen. Nyie wote ni rafiki zangu.
Kwa hiyo mimi na yeye nani ana umuhimu sana kwako?
Mimi nawapenda wote.
Nikuulize kitu mume wangu.
Niulize mke wangu kipenzi, Lazizi, nyonga mkali aini.
Unafahamu kuhusu kupotea kwa Bravoo?
Bravoo,
Usishtuke. Nahitaji ukweli kutoka kwako.
Mungu wangu, nashindwa hata pa kuanzia. Maana sielewi, sielewi kabisa.
Wewe sema ukweli tu mume wangu.
Mke wangu Lazizi, ni kweli mimi Bravoo nilimpa kazi ya kuchimba shimo, lakini nashangaa ametoweka ghafla, sijui hata ameenda wapi, sielewi.
Unajua maelezo yako hayaeleweki kabisa.
Ni ngumu kunielewa ikiwa mimi mwenyewe sielewi. Hili jambo linaniumiza kichwa kabisa. Hivi mke wangu Lazizi, ni nani amekuambia kuhusu hili swala ulioniuliza?
Uliniambia wewe mwenyewe.
Mimi? Hey. Mimi? Jamani.
Samahani mdogo wangu, mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya, ila kuna shida ambayo imenileta.
Shida gani hiyo?
Nina shida ya kuonana na mume wako.
Hiyo shida huwezi ukanieleza mimi ili akija nimfikishie huo ujumbe?
Hapana, kwa shida nilokuwa nayo ingekuwa vizuri sana kama ningemuona mumeo.
Sawa, kama shida ni yeye, unaweza ukamsubiri mpaka arudi.
Kuhusu kumsubiri itakuwa shida kwangu kwa sababu nina majukumu mengine nyumbani, ila naomba akifika umfikishie ujumbe wangu.
Sawa. Karibu tena.
Haya, asante.
Una taarifa yoyote kuhusu familia yako?
Unanikejeli sio?
Hapana. Kwa nini?
Kwa huku nilipo nitajuaje?
Lakini nafahamu kuwa mamako anaumwa.
Ndiyo nafahamu. Wewe umejuaje?
Mimi navijua vingi, ila cha msingi pole.
Unamaanisha nini?
Nakuonea huruma sana Bravoo.
Karibu Wifi. Mbona kama uko sawa?
Ndiyo, sipo sawa. Hivi wewe unajisikiaje yani? Eh? Kwa hiyo wewe una amani kabisa, yani upo hata uwazi chochote kuhusu mumeo alipo?
Kwa nini wifi?
Wewe tulikubaliana mimi na wewe tuende wote. Kilichosababisha ukaniacha mimi natoka hapa na miguu yangu peke yangu na wewe ukabaki hapa ni kitu gani?
Nisamehe wifi kwa hilo, ila tatizo lipo.
Tatizo gani?
Nikuagize kitu mpenzi wangu? Unashtuka nini? Kwani sifai kukuita mpenzi?
Hauwezi kustahili kwa sababu mimi nina mke na kila wakati namwaza yeye pamoja na mama yangu.
Endelea kuwawaza, lakini kuhusu mama yako sahau. Nakusikiliza, maana nimemwacha mgeni, sijamaliza maongezi naye.
Kwa hiyo una ugomvi na Queen?
Hapana, kwani yeye kasemaje?
Basi tuyaache.
Basi we mnafiki.
Vipi mwanangu, anakusumbua tena?
Hapana, hanisumbui tena na sijasikia kutangaza.
Mwite mumeo ili nije niangalie matatizo yake.
Fanya hivyo mama, ili aweze kuishi kwa amani.
Kwani kwa sasa haishi kwa amani?
Amani anaitolea wapi, wakati hadi dada yake Bravoo amekuja nyumbani kumtafuta?
Mwambie aje, yatakwisha tu.
Nakuamini mama.
Niamini tu mwanangu, uchawi na ujua na uganga na ujua, nitayamaliza tu. Usio na wasiwasi wala nini.
Sawa mama. Hebu tuliza akili yako ili uweze kufanya maamuzi sahihi.
Sawa, lakini Malkia, kipenzi changu, nimekwisha kueleza kila kitu. Nahitaji msaada wako.
Hilo ndo uliloliacha. Jiandae twende kwa mama.
Kwa lini?
Kwa mama kuna umbali gani? Hata leo tunaweza kwenda.
Ah, sawa, ila ungeandaa basi hata chakula ukapika kila kitu ili usihangaike baadaye tukirudi.
Sawa, acha mimi nikafanye hivyo.
Bravoo! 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 Ulikuwa wapi?
Ulitegemea nitakusubiri hapa hapa
Aya, unasemaje? Nishike mkono.
ili iweje?
Nikurudishe nyumbani kwenu. Bravoo. Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu waliponizaa. Na pia inahitajika heshima ya kutosha. Na ndio makazi yetu mapya kuanzia sasa.
Au wazazi wako wako wapi?
Wako hapa hapa na wanatuona.
Nina mengi ya kuongea, lakini sijui nianzie wapi.
Ni bora ukae kimya hivyo hivyo, maana ukiongea itakugharimu.
Mbona unajimaliza? Ni muda mrefu.
Ngoja kwanza, maana sielewi hapa. Hii kazi ishakuwa ngumu.
Eh?
Maana hapa naona giza tu, sioni chochote.
Da. Ugumu wake ni nini mama?
Hebu tulia kidogo, nazidi kuliangalia.
Sawa, sawa. Shemeji, habari ya asubuhi.
Safi tu shemeji. Kwema.
Ah, sio kwema shemeji. Samahani lakini kwa usumbufu. Shemeji, ni siku ya tatu sasa mke wangu haonekani nyumbani. Nashindwa kulala, usiku ni mrefu. Nikigeuka huko hayupo, nikigeuka huko hayupo. Nashindwa kulala kabisa. Lazizi wangu, nyonga mkaliaini, simuoni. Je, hayupo ndani huko au hujapata kumuona sehemu yoyote?
Kiukweli shemeji, hizo habari kwangu mimi ni ngeni. Sijazisikia kabisa, ndio kwanza wewe unanifahamisha. Kwa hiyo ana siku ya tatu nyumbani hayupo.
Lakini nimeshindwa kwenda kumwangalia kwa mama. Naogopa kama nisipomkuta nitampa hofu mama. Siku ya tatu hii mke wangu simuoni, nateseka.
Pole shemeji yangu, lakini ngoja tu mimi nikuondoe wasiwasi. Mimi nitatoka hapa na nitaenda kwa mama kumwangalia. Na pia kama kwa mama hayupo, nitajua mimi niingilie wapi pa kumpata. Atapatikana tu shemeji. Mimi naamini atakuwa yupo salama.
Kweli shemeji, ila naomba uniwie radhi, nisamehe kwa kukurupusha asubuhi asubuhi shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, kuwa na amani.
Unajua wifi, kitu ulichoniambia bado kinanichanganya sana.
Amini hivyo wifi.
Mimi nafikiria kufuata sheria.
Utasema nini ili ueleweke?
Nitasema nini? Mimi nitaelezea kila kitu kilichomkuta kaka yangu.
Wifi, serikali haiamini uchawi, japo wao wanafuata mila zao.
Hiyo haijalishi wifi.
Cha msingi mimi nitapambana kwa hali na mali mpaka niujue ukweli kuhusu Bravoo.
Tutashirikiana, lakini lazima tujikinge.
Sawa, kinga muhimu.
Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu waliponizaa, na ndio makazi yetu mapya kuanzia sasa.
Au wazazi wako wako wapi?
Wako hapa hapa na wanatuona.
Nina mengi ya kuongea, lakini sijui nianzie wapi.
Ni bora ukae kimya hivyo hivyo, maana ukiongea itakugharimu.
Taarifa yoyote kuhusiana na mke wangu?
Ndiyo shemeji, kuna mtu ameniambia amemwona akielekea njia ya mjini, na mpaka hivi tunapoongea atakuwa tayari yupo mjini.
Eh? Sasa amekwenda mjini kufanya nini? Hivi shemeji, dadako ananitafuta nini mimi? Ni kitu gani anakikosa katika nyumba hii? Anakula, anavaa na nampa mapenzi, mahaba tele.
Amna, huu sio muda wa kujilaumu. Huenda kuna sababu ambayo hatuijui ndio maana ikampelekea yeye kwenda huko. Muhimu ni kutaka kujua yupo wapi na yupo salama. Hilo ndio jambo la muhimu, sio muda wa kulia au shemeji.
Hapana shemeji, kwa nini kila siku mimi? Matatizo yananikabili mimi tu kila siku eh? Leo mke wangu hayupo, nitaishije mimi? Nitaishi vipi? Mungu, mbona matatizo yananikabili mimi? Janga la Bravoo halijaisha, linakuja la mke wangu tena kuondoka. Nini hichi?
Naombeni wakubwa mnisaidie Bravoo mikononi mwangu. Bila nyinyi siwezi kukamilisha malengo yangu. Nadhani mmenielewa wakubwa.
Mimi mwanangu namjua, hawezi kabisa kuvumilia magumu. Yaani moyo wake ni mwepesi sana akisikia magumu yoyote yakimpitia. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachokuomba ukaze. Na hiyo sababu kubwa ambayo iliyomfanya aende ya mjini. Hata huko aliko moyo wake anajijutia, huenda akarudi hapa. Kwa hiyo mwanangu, wewe mtoto wa kiume, naomba tu uvumilie na ukaze moyo.
Nashindwa kabisa kuishi bila mpenzi wangu. Yule ndo mke wangu, mfariji wangu, furaha yangu. Akiwa mbali na mimi nateseka.
Siwezi ishi bila yeye. Naumia mama, mapenzi yanauma.
Pole mwanangu, tena pole sana. Najua mapenzi yakoje na najua jinsi gani unampenda, lakini mimi ninachokuomba vumilia, yaani kaza moyo wako tafadhali baba yangu, ili litaisha tu.
Sawa, najitahidi kuvumilia, lakini nashindwa. Vipi shemeji, kwema?
Kwema tu, sijui uko utokapo.
Mimi niko salama. Kukuchi kuna kucha, mizunguko tu ya hapa na pale. Vipi, kuna habari gani mpya?
Shemeji, mimi leo nimekuja hapa, kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize.
Jambo gani tena?
Ukiachana na swala la dadangu kwenda mjini, kuna jambo gani lingine ambalo linakusumbua?
Mimi? Ako shemeji, sina jambo lingine zaidi ya kipenzi changu la Azizi Nyonga Mkaliaini. Nampenda sana dada yako, na yeye ndo roho yangu. Kuondoka kwake kunanipa simanzi sana, nateseka.
Sawa shemeji, ila mi najua kila kitu kuhusu Bravoo.
Bravoo, wewe umepata wapi habari hizi? Nani kakwambia?
Na sio mimi tu, kijiji kizima kinajua kwamba Bravoo amepotea hapa nyumbani kwako.
Mama, nimeisha shemeji, nimekwisha.
Usijali shemeji, ondoa shaka kuhusu hilo. Haya ni matatizo tu, yatapita. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Na hivi umekula kweli leo?
La hasha, mimi sijala, sijisikii kabisa kula. Nitakulaje hali ya kuwa mke wangu hayupo na matatizo yananikabili kama hivyo, ndo nashindwa kabisa kula.
Hapana shemeji, huenda ukajisababisha matatizo ambayo hata hauna. Nikuombe kitu shemeji,
Kitu gani?
naomba leo niingie jikoni kwa ajili yako.
Wakubwa, nimekuja na hii sadaka, naomba muipokee, japokuwa ni kidogo. Dhumuni langu ni lile lile la kumpata Bravoo. Naombeni muipokee.
Queen, mbona kama umenikasirikia?
Mimi wala sijakukasirikia, ni wewe tu ndo unajishtukia.
Queen, nakufahamu vizuri, haupo hivyo. Wewe wakunipita bila kunisalimia.
Niko busy tu na mambo yangu, mimi wala sina tatizo na wewe.
Mambo. Samahani. Hivi na wewe unaishi hapa? Tangu nifike hapa sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe.
Wewe si una mke? Na kila wakati unamwaza yeye pamoja na mamako. Naomba utupishe kidogo, tuna maongezi. Usichokijua huyu ni mdogo wangu, hivyo unapaswa umuheshimu kama shemeji yako. Sawa?
Habari zenu? Habari zenu tena.
Salama.
Shoga yangu, na habari za ule mzee?
Sina habari gani tena shoga yangu?
Wewe naye mbona unakaa nyuma nyuma? Kijiji kizima chote kinajua kwamba ule mzee sijui mchawi, sijui mwanga, haeleweki. Shoga yangu, Bravoo alienda kufanya kazi kwake na hapo hapo akapotelea kwake mpaka leo hii haonekani. Sasa sijui kamtoa msukule, sijui kampeleka wapi mtoto wa watu shoga.
Makubwa shoga yangu, nizitolee wapi hizo habari? Vipi? Umefikia wapi?
Bado naendelea kufanya mchakato, lakini mambo bado.
Sawa. Nilienda kuongea na wakubwa kuhusiana na hili swala, kuona kama wao pia wanaweza kunisaidia.
Sawa. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Habari yako?
Safi tu shemeji yangu.
Hakika leo ni siku njema kwangu.
Kwa nini?
Waungwana wanasema mguu wa kutoka umebarikiwa, na mimi nimetoka nimekutana na wewe shemeji yangu kipenzi. Hakika ni siku njema shemeji. Asante, nikupe sifa zako. Tangu nizaliwe sijawahi kula chakula kitamu kama ulichonipikia juzi. Ni chakula kitamu mujarabu kwa binadamu.
Usijali shemeji, kawaida tu. Wewe usiogope la nini.
Hongera shemeji. Ulikuwa unaelekea wapi shemeji yangu?
Mimi nimetoka hapo bondeni hapo kwa Mama Fahadi. Hivyo naelekea nyumbani. Mama alinituma mara moja.
Sawa.
Baadaye. Vipi tena shemeji?
Vipi? Bado Queen anakusumbua kuhusiana na mambo yake?
Ndiyo. Na mara mwisho nilipokutana naye aliniomba niweze kumuongezea nguvu ili tu aweze kuwa na Bravoo.
Ehe, ulimjibu vipi?
Sikuweza kumsaidia kwa chochote. Japokuwa Queen hakuweza kufurahishwa na maamuzi yangu.
Wifi, changamka basi. Ah.
Nimekuita hapa, nataka nikueleze haya mambo yanatakiwa mmalize Kiswahili, sio kisheria kama nyinyi mnavyotaka, kwa sababu kama mkienda kisheria mtamweka mkwe wangu matatani na mwanangu mtamweka kwenye matatizo. Na mimi nakueleza sitakubali kushuhudia hayo. Kwa hiyo kama mtaenda kisheria, msije mkanilaumu, mwambie na mwenzako.
Ile jambo mimi naona limefika pabaya. Licha ya kwamba nimepoteza mume, tunakuelekea nitapoteza hadi maisha yangu mwenyewe, kwa sababu yule bibi ana uwezo kufanya kitu chochote anachokitaka. Mimi nilikuwa naomba tu nirudi kwa wazazi wangu, kwa kuwa yule ni ndugu yako, unaweza kuendelea kumtafuta.
Unahisi hayo ni maamuzi sahihi kwako?
Ndiyo, hamna namna, inanibidi tu nifanye hivyo.
Mbona umesimama na hatujafika?
Mimi nishachoka mambo ya kupelekeshwa kila siku, mara hivi mara hivi. Mimi sitaki tena kwenda huko.
Kwa umeshakuwa mwenyeji sasa.
Utakavyoona wewe vyovyote sawa tu. Lakini mimi mambo ya kupelekeshana tena sitaki tena.
Hivi huyu mwanaume ana maana gani kuniuliza mambo ya Queen? Alafu ina maana Queen amenikasirikia kwa sababu sijaweza kumwongezea nguvu? Au kuna jambo lingine linaendelea mimi silijui?
Shemeji, mimi naomba niende, maana ni muda mrefu sana mama toka alivyoniagiza. Sasa atakuwa ananitafuta huko.
Sawa.
Basi haya, kwa heri.
Tangu nifike hapa kwenye hii dunia sijawahi kuwa na amani. Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kuchanganyikiwa. Lakini naamini wewe ni mtu unaweza kunipa faraja.
Muda bado, na huwezi kunishika bila ruksa yangu. Muda utakapofika utaweza kunishika. Muda umeenda, nahitaji kurudi nyumbani. Naomba unisindikize.
Vipi? Mbona umesimama?
Hapa panatosha,
Kwa nini?
kwa sababu nisingependa dada yangu agundue chochote kuhusu sisi.
Lakini mimi sina muda na yeye. Labda yeye dada yako ndo ana muda na mimi.
Lakini kumbuka, dada yangu ndo mtu wa kwanza kupokea katika hii dunia nyingine. Kwa heri.
Naona umeshakuwa mwenyeji sasa na unajisahau kabisa kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii dunia nyingine.
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule umsindikiza nyumbani usiku.
Nilikuomba unirudishe nilipotoka, lakini haukuweza kunisaidia. Kwa hiyo haya mengine yote ni matokeo tu. Haupaswi kunilalamikia kwa chochote.
Wakubwa, naomba mnisamehe. Nimekuja tena mbele yenu kugairisha zoezi la kuwa na yule kijana. Nimegundua kwamba yule kijana ana mahusiano na mwanamke mwingine. Sasa basi, kwa ruhusa yenu na ridhaa yenu, nahitaji mnisaidie kuondoa uhai wake.
Bravo,
Wewe ni nani?
sio lazima kunifahamu. Unachohitajika kujua, wewe unatafutwa na ukipatikana lazima uawe.
We umeona nini? Vipi? Mbona umestuka ghafla? Umeona nini?
Mganga, walikuwa wanataka kuniua.
Hicho ulichokiona, nilikwambia una moyo, unataka utajiri, unakaba, una ujasiri. Ulichokiona hicho, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na wewe kitakachokusumbua ni mapenzi, umalaya tu, kuoga. Utafanikiwa na utapata mali, utapata pesa, lakini mapenzi yatakusumbua. Acha kuendekeza mapenzi, Tafuta pesa. Nimekuuliza una moyo, una kaba, una ujasiri, ukaniambia ndiyo. Unaogopa kitu gani?
Lakini nimejiona nikiwa niko hivi nilivyo, kuanzia nguo nilizovaa na kila kitu. Lakini pia nimekuona wewe mganga. Utofauti ni kwamba umekuwa mpole sana tofauti na jinsi ninavyokuona hapa.
Wewe umewaona watu wako wa karibu, na kwa kuwa umekuja hapa, mimi pia ni mtu wa karibu ambaye nakusaidia. Si unataka utajiri? Ndio maana umeniona humo. Nimeingia kwa mfano wa kivuli. Mimi siwezi kuwa mpole. Aku, aku, aku. Mimi nimejaa tele kama pishi la mchele. Nina engi engi tu kama nyeti za mbuzi. Na ning'inia, niko wazi wazi. Niwe mpole? Unawashwa, unaamua kukunwa. Chefu.
Sawa mganga, lakini sipo tayari kwa sasa hivi. Naomba unipe muda niende kwanza nikafikirie, alafu nitarudi tena kwako.
Huo umama huo. Acha umama. Wewe umetaka utajiri. Nimekwambia unayaweza masharti. Kamata pembe uchungulie. Tuianze kazi yetu. Utakachokiona fanya. Unaogopa ogopa nini sasa? Acha umama. Kwa hiyo ndo unaenda kufikiria. Ukija uje na jibu sahihi. Ngedele wewe. Wakulu, wakulungwa. Kikao kimeahirishwa wakulungwa. Anataka utajiri lakini hawezi. Anaonekana mtoto akishua mayai mayai, mboga saba. Anaogopa vya kutisha. Wenye hela wamepata shida.
Kumbe yale yote ambayo nimeona si kweli. Usije ukamwona tu mtu ana pesa alafu ukazitamani bila kujua anapitia mangapi. Mambo ni mazito. Shikamoo Bindilo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unatoka wapi sasa?
Nimetoka shamba.
Shamba bila jembe?
Ndiyo. Leo nienda kuhamia ndege tu. Sikwenda kulima.
Sawa. Salimie mamako.
Uko sawa mwanangu?
Niko sawa.
Sijakuzoea hivyo mwanangu. Wewe sio kuja kwenu kama mgeni. Niambie kuna tatizo gani mwanangu?
Hakuna tatizo mama. Ila najihisi tu siko sawa. Inawezekana labda naumwa.
Haya, pole.
Asante mama.
Ujo juani ujo, ujo Mwakatobe ujo, ujo juani ujo, ujo Mwakatobe ujo, ujo juani ujo, ujo Mwakatobe ujo, ujo juani ujo, ujo Mwakatobe ujo. Ama piano, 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 ama piano.
Ndiyo, nakusikiliza. Vipi ujio wako tena wa pili? Kimekuleta nini?
Nimelifikiria hili swala, lakini nimeona kwamba tulisitishe tu, siwezi tena kuendelea nalo mganga.
Eh? Tusitishe huo umama.
Ndiyo mganga.
Wewe si unataka utajiri? Acha kukata tamaa. Masharti kidogo unashindwa. Kwa nini ugailishe? Kuna mwenzio alikuja hapa anataka utajiri, nikampa masharti magumu na ameyaweza. Masharti yake nilimwambia inabidi achimbwe mgodi, na akachimbwa mgodi. Amekuwa tajiri, ana mali, ana magorofa, ana majumba. Visharti vidogo vinakushinda. Acha ujinga, minywele kama elementi, unakatakata tamaa. Wewe akishua eh? Mboga saba eh? Ukifika unakuta chakula tayari unapakuliwa, unasubiri upakuliwe tu eh? Kaza, tafuta maisha, sio kila siku upakuliwe tu, upakuliwe. Ujinga huo. Kaza, tafuta maisha, komaa. Sawa. Chefu, kidevu kako na sambusa.
Mganga, mimi naona bora nikaendelee tena shughuli zangu zingine za kujitafutia riziki. Lakini huu utajiri tena basi, labda kama nitaupata Mungu akipenda mganga.
Chefu, kidevu kako na sambusa. We ujielewi, ndo nyie watoto wa chipsi mayai, umekaa kimayai mayai. Emtoka hapa kenge wewe, chogo kaa mwiko ovyo. Unataka utajiri afu unaleta urembo, watu wanakaza. Wakulu, wakulungwa, msameheni huyu mchumba tu, Zuchu tu, hana lolote. Msameheni wakulu, kashindwa masharti ya utajiri. Utajiri una wenyewe, so unaleta shobo tu, unaanza kumwombaomba mtu hela, unamwona mtu tajiri unamwomba hela. Watu wana shida, kuna watu wanalala na paka, wengine wanalala na maiti ndani. Usishoboke tu mtu ana hela ukamshobokea. Hey, utatolewa mzukule, utafanywa kafara. Chefu.
Mama, naomba unisamehe sana.
Kwa nini mwanangu? Mbona hujanikosea?
Kutokana na hali yetu ya maisha mara baada ya mzee wetu kufariki, niliamua kwenda kwa mganga kwa ajili ya kutafuta utajiri ili niweze kukutunza wewe, ndugu zangu pamoja na mke wangu. Lakini kwa mambo ambayo nimeyaona huko, nimeamua kuahirisha kila kitu na nimeamua kuendelea na shughuli zangu za kawaida ili niweze kupata kipato changu halali, niweze kukulea wewe pamoja na familia yangu. Naomba unisamehe kwa sababu haukunilea hivyo, ila ni kutokana tu na ugumu wa maisha ambao umenipelekea mimi kufanya hayo.
Mimi nimeshakusamehe kwa vile umeshalijua kosa lako. Alafu mbona wewe bado kijana? Unaweza ukaenda kupambana huko, ukafanya kazi mwanangu, ukapata pesa, ukanilea mimi mama yako na familia yako. Kwa nini unakimbilia kwenye ushirikina baba? Mwanangu, ukipambana kwa nguvu zako utapata, na sio kukimbilia mafanikio kwa njia za kishirikina. Naomba hili jambo lisijirudie tena. Sija kulea katika mazingira hayo.